Kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati sura ya 5 na sura ya 6. Tumsifu Yesu Kristo, kanisa la Bwana. Karibuni sana wapendwa, ni wakati mwingine tena Mungu anatupa nafasi kuweza kukutana kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu kizuri cha usomaji wa neno la Mungu kwa njia ya sauti. Naitwa Mwalimu Petro na kukaribisha katika unyenyekevu mkubwa uweze kuweka Biblia yako karibu ili tusome wote kwa pamoja. Kumbuka malengo ya kipindi hiki ni kukusaidia uwe na nafasi nzuri zaidi ya kusoma Biblia nzima na kuimaliza. Hivyo tuende sambamba, tufungue kwa sala ili tuanze rasmi kusoma neno la Bwana. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunasema asante kwa ajili ya umuda ambao Bwana kwa neema na rehema na huruma yako na kwa ajili ya msaada wako unatuwezesha kukaa kwa ajili ya kusoma neno lako. Tunakushukuru Mungu kwa upendo ulioumimina kwetu hadi ukaweza kuachilia ili wazo la kusoma neno kwa sauti. E Mungu tusaidie, tunaposikia tulielewe, tunaposikia tupate ufunuo wa ndani, ili kila mmoja wetu aliyoko hapa e Bwana apate neema ya kuliishi neno lako kimatendo, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu, karibuni sana. Tunaendelea siku ya leo kusoma kitabu hiki cha kwanza cha Mambo ya Nyakati, ambapo tutasoma ile sura ya 5 na ya 6. Katika sura ya 5 tutapata nafasi ya kuangalia juu ya kizazi cha Reubeni, cha Gadi na cha Manase. Katika sura ya 6 ya kitabu hiki tutapata nafasi ya kuangalia juu ya kizazi cha Lawi. Tutaona kizazi cha Lawi namna kilivyokuwa. Haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kumbuka ni kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati, ile sura ya 5 na sura ya 6.
Mlango wa 5. Wana wa Reubeni mzaliwa wa kwanza wa Israeli, kwa maana ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza. Lakini kwa kuwa alikinajisi kitanda cha babaye, haki yake ya mzaliwa wa kwanza walipewa wana wa Yusufu mwana wa Israeli. Tena nasaba isihesabiwe kwa kuifuata hiyo haki ya mzaliwa wa kwanza, kwani Yuda ndiye aliyeshinda miongoni mwa nduguze, na kwake ndiko alikotoka mtawala. Bali haki ile ya mzaliwa wa kwanza alipewa Yusufu. Wana wa Reubeni mzaliwa wa kwanza wa Israeli, Hanoki na Palu na Hesroni na Karmi. Wana wa Yoeli, mwanawe huyo ni Shemaya, na mwanawe huyo ni Gogu, na mwanawe huyo ni Shimei, na mwanawe huyo ni Mika, na mwanawe huyo ni Reaya, na mwanawe huyo ni Baali, na mwanawe huyo ni Beera, ambaye Tiglath-Pileseri mfalme wa Ashuru alimchukua mateka. Ndiye aliyekuwa mkuu wa Wareubeni. Na nduguze kwa jamaa zao, hapo ilipohesabiwa nasaba ya vizazi vyao, mkuu wao Yeieli na Zekaria na Bela mwana wa Azazi mwana wa Shemaya mwana wa Yoeli, aliyekaa huko Aroeri hata kufika Nebo na Baal-Meoni. Na upande wa mashariki akakaa kufika maingilio ya jangwa litokalo mto wa Frati, kwa sababu ng'ombe zao walikuwa wameongezeka sana katika nchi ya Gileadi. Na katika siku za Sauli wakapigana vita na Wahajiri ambao waliangushwa kwa mikono yao, nao wakakaa katika hema zao katika nchi yote upande wa mashariki wa Gileadi. Na wana wa Gadi walikuwa wakikaa kwa kuwaelekea katika nchi ya Bashani mpaka Saleka. Yoeli alikuwa mkuu wao, na wa pili Shafamu, na Yanai na Shafati katika Bashani. Na ndugu zao wa mbari za baba zao, Mikaeli na Meshulamu na Sheba na Yorai na Yakani na Zia na Eberi, watu 7. Hao ndio wana wa Abihaili mwana wa Huri mwana wa Yaroa mwana wa Gileadi mwana wa Mikaeli mwana wa Yehishai mwana wa Yado mwana wa Buzi. Ahi mwana wa Abdieli mwana wa Guni alikuwa mkuu wa mbari za baba zao. Nao wakakaa huko Gileadi katika Bashani na katika miji yake na katika viunga vyote vya Sharoni hata kufika mipakani mwake. Hao wote walihesabiwa kwa nasaba katika siku za Yothamu mfalme wa Yuda na siku za Yeroboamu mfalme wa Israeli. Wana wa Reubeni na Wagadi na nusu kabila ya Manase, watu mashujaa wawezao kuchukua ngao na upanga na kupiga upinde, Wenye ustadi katika kupigana vita walikuwa watu 44,760 walioweza kwenda vitani. Nao wakapigana vita na Wahajiri na Yeturi na Nafishi na Nodabu, wakapata msaada juu yao, nao Wahajiri walitiwa mikononi mwao na wote waliokuwa pamoja nao, kwa kuwa walimlingana Mungu pale vitani, naye akayatakabali maombi yao, kwa sababu walimtumaini yeye. Wakateka nyara ng'ombe zao na ngamia zao 50,000 na kondoo zao 250,000 na punda zao 2,000 na watu 100,000. Kwani wengi walioanguka waliouawa, kwa sababu vita vile vilikuwa vya Mungu. Nao wakakaa badala yao hata wakati wa ule uhamisho. Na wana wa nusu kabila ya Manase walikaa katika nchi, nao wakaongezeka kutoka Bashani mpaka Baal Hermoni na Seniri na mlima Hermoni. Na hawa ndio wakuu wa mbari za baba zao: Eferi na Ishi na Elieli na Azrieli na Yeremia na Hodavia na Yadieli, watu hodari wa vita, watu mashuhuri, wakuu wa mbari za baba zao. Nao wakamwasi Mungu wa baba zao, wakaenda kufanya uasherati na miungu ya watu wa nchi, ambao Mungu alikuwa amewaangamiza mbele yao. Naye Mungu wa Israeli akamwamsha roho Pulu mfalme wa Ashuru, na roho ya Tiglath-Pileseri mfalme wa Ashuru, naye akawachukua mateka hao Wareubeni na Wagadi na nusu kabila ya Wamanase, akawaleta mpaka Hala na Habori na Hara na mpaka mto wa Gozani hata siku hii ya leo. Mlango wa 6. Wana wa Lawi: Gershoni na Kohathi na Merari. Na wana wa Kohathi: Amramu na Ishari na Hebroni na Uzieli. Na wana wa Amramu: Haruni na Musa na Miriamu. Na wana wa Haruni: Nadabu na Abihu na Eleazari na Ithamari. Eleazari akamzaa Finehasi, na Finehasi akamzaa Abishua, na Abishua akamzaa Buki, na Buki akamzaa Uzi, na Uzi akamzaa Zeharia, na Zeharia akamzaa Merayothi, na Merayothi akamzaa Amaria, na Amaria akamzaa Ahitubu, na Ahitubu akamzaa Sadoki, na Sadoki akamzaa Ahimaasi, na Ahimaasi akamzaa Azaria, na Azaria akamzaa Yohana, na Yohana akamzaa Azaria. Ndiye huyo aliyefanya kazi ya ukuhani katika nyumba aliyoijenga Sulemani huko Yerusalemu. Na Azaria akamzaa Amaria, na Amaria akamzaa Ahitubu, na Ahitubu akamzaa Sadoki, na Sadoki akamzaa Meshulamu, na Meshulamu akamzaa Hilkia, na Hilkia akamzaa Azaria, na Azaria akamzaa Seraya, na Seraya akamzaa Yehosadaki, na Yehosadaki akachukuliwa mateka hapo Bwana alipowachukua mateka Yuda na Yerusalemu kwa mkono wa Nebukadreza. Wana wa Lawi: Gershoni na Kohathi na Merari. Na haya ndiyo majina ya wana wa Gershoni: Libni na Shimei. Na wana wa Kohathi walikuwa Amramu na Ishari na Hebroni na Uzieli. Wana wa Merari: Mali na Mushi. Na hizi ndizo jamaa za Walawi sawasawa na mbari za baba zao. Wa Gershoni, mwanawe huyo ni Libni, na mwanawe huyo ni Yahathi, na mwanawe huyo ni Zima, na mwanawe huyo ni Yoa, na mwanawe huyo ni Ido, na mwanawe huyo ni Zera, na mwanawe huyo ni Yeatherai. Wana wa Kohathi, mwanawe huyo ni Ishari, na mwanawe huyo ni Kora, na mwanawe huyo ni Asiri, na mwanawe huyo ni Elkana, na mwanawe huyo ni Ebiasafu, na mwanawe huyo ni Asiri, na mwanawe huyo ni Tahathi, na mwanawe huyo ni Urieli, na mwanawe huyo ni Uzia, na mwanawe huyo ni Shauli. Na wana wa Elkana, Amasai na Ahimothi. Kwa habari za Elkana, wana wa Elkana, mwanawe huyo ni Sufu, na mwanawe huyo ni Tohu, na mwanawe huyo ni Elihu, na mwanawe huyo ni Yerohamu, na mwanawe huyo ni Elkana. Na wana wa Samueli, Yoeli mzaliwa wa kwanza, na wa pili Abiya. Wana wa Merari, Mali, na mwanawe huyo ni Libni, na mwanawe huyo ni Shimei, na mwanawe huyo ni Uza, na mwanawe huyo ni Shimea, na mwanawe huyo ni Hagla, na mwanawe huyo ni Asaya. Hawa ndio watu aliyowaweka Daudi juu ya kazi ya kuimba katika nyumba ya Bwana, sanduku lile lilipokwisha pata mahali pa kustarehe. Nao wakafanya kazi yao ya kuimba mbele ya maskani ya hema ya kukutania, hata Sulemani alipokuwa ameijenga ile nyumba ya Bwana huko Yerusalemu. Pia wakaisimamia huduma yao sawasawa na zamu zao. Na hawa ndio waliofanya huduma pamoja na wana wao. Katika wana wa Kohathi, Hemani mwimbaji, mwana wa Yoeli, mwana wa Samueli, mwana wa Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, mwana wa Elkana, mwana wa Mahathi, mwana wa Amasai, mwana wa Elkana, mwana wa Shauli, mwana wa Uzia, mwana wa Urieli, mwana wa Tahathi, mwana wa Asiri, mwana wa Ebiasafu, mwana wa Kora, mwana wa Ishari, mwana wa Kohathi, mwana wa Lawi, mwana wa Israeli. Na nduguye Asafu aliyesimama upande wake wa kuume, huyo Asafu alikuwa mwana wa Berekia, mwana wa Shimea, mwana wa Mikaeli, mwana wa Baaseya, mwana wa Malkia, mwana wa Yeatherai, mwana wa Zera, mwana wa Ido, mwana wa Yoa, mwana wa Zima, mwana wa Shimei, mwana wa Yahathi, mwana wa Gershoni, mwana wa Lawi. Na upande wa kushoto ndugu zao wana wa Merari, Ethani mwana wa Kishi, mwana wa Abdi, mwana wa Maluki, mwana wa Hashabia, mwana wa Amazia, mwana wa Hilkia, mwana wa Amzi, mwana wa Bani, mwana wa Shemeri, mwana wa Mali, mwana wa Mushi, mwana wa Merari, mwana wa Lawi. Na ndugu zao Walawi ndio waliowekwa ili kufanya huduma yote ya maskani ya nyumba ya Mungu. Lakini Haruni na wanawe ndio waliokuwa wakitoa sadaka juu ya madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya madhabahu ya kufukizia uvumba kwa ajili ya kazi yote ya patakatifu pa patakatifu, ili kufanya upatanisho kwa Israeli sawasawa na yote aliyokuwa ameamuru Musa mtumishi wa Mungu. Na hawa ndio wana wa Haruni: mwanawe huyo ni Eleazari, na mwanawe huyo ni Finehasi, na mwanawe huyo ni Abishua, na mwanawe huyo ni Buki, na mwanawe huyo ni Uzi, na mwanawe huyo ni Serahia, na mwanawe huyo ni Merayothi, na mwanawe huyo ni Amaria, na mwanawe huyo ni Ahitubu, na mwanawe huyo ni Sadoki, na mwanawe huyo ni Ahimaasi. Basi haya ndiyo makao yao sawasawa na marago yao mipakani mwao. Wana wa Haruni katika jamaa za Wakohathi, kwani walikuwa na kura ya kwanza, wakapewa Hebroni katika nchi ya Yuda na vijiji vyake vilivyouzunguka. Bali mashamba ya mji huo na vijiji vyake alipewa Kalebu mwana wa Yefune. Na wana wa Haruni wakapewa miji ile ya kukimbilia, nayo ni Hebroni, tena Libna pamoja na viunga vyake, na Yatiri na Eshtemoa pamoja na viunga vyake, na Holoni pamoja na viunga vyake, na Debiri pamoja na viunga vyake, na Ashani pamoja na viunga vyake, na Beth-Shemeshi pamoja na viunga vyake. Tena katika kabila ya Benyamini, Geba pamoja na viunga vyake, na Elemethi pamoja na viunga vyake, na Anathothi pamoja na viunga vyake. Miji yao yote katika jamaa zao ilikuwa miji 13. Nao waliobaki wa wana wa Kohathi walipewa kwa kura miji 10 katika jamaa ya kabila hiyo, yaani nusu kabila, nusu ya Manase. Na wana wa Gershoni walipewa kwa kura miji 13 sawasawa na jamaa zao katika kabila ya Isakari, na katika kabila ya Asheri, na katika kabila ya Naftali, na katika kabila ya Manase waliokaa Bashani. Na wana wa Merari walipewa kwa kura miji 12 sawasawa na jamaa zao katika kabila ya Reubeni, na katika kabila ya Gadi, na katika kabila ya Zabuloni. Na wana wa Israeli waliwapa Walawi miji hiyo pamoja na viunga vyake. Tena wakawapa kwa kura miji hiyo iliyotajwa majina yake katika kabila ya wana wa Yuda, na katika kabila ya wana wa Simeoni, na katika kabila ya wana wa Benyamini. Na jamaa nyingine za wana wa Kohathi walikuwa na miji ya mipakani mwao katika kabila ya Efraimu. Basi wakapewa miji ya kukimbilia, yaani Shekemu pamoja na viunga vyake katika nchi ya milima milima ya Efraimu, na Gezeri pamoja na viunga vyake, na Yokmeamu pamoja na viunga vyake, na Beth-horoni pamoja na viunga vyake, na Aiyaloni pamoja na viunga vyake, na Gathrimoni pamoja na viunga vyake.
Na katika nusu kabila ya Manase, Taanaki pamoja na viunga vyake, na Ibleamu pamoja na viunga vyake, kwa mabaki ya jamaa ya wana wa Kohathi. Na wana wa Gershoni wakapewa katika jamaa ya nusu ya kabila ya Manase, Golani katika Bashani pamoja na viunga vyake, Ashtarothi pamoja na viunga vyake. Na katika kabila ya Isakari, Kishioni pamoja na viunga vyake, na Daberathi pamoja na viunga vyake, na Remethi pamoja na viunga vyake, na Enganimu pamoja na viunga vyake. Na katika kabila ya Asheri, Mishali pamoja na viunga vyake, na Abdoni pamoja na viunga vyake, na Helkathi pamoja na viunga vyake, na Rehobu pamoja na viunga vyake. Na katika kabila ya Naftali, Kedeshi katika Galilaya pamoja na viunga vyake, na Hamothi pamoja na viunga vyake, na Kiriathaimu pamoja na viunga vyake. Nao mabaki ya Walawi wana wa Merari wakapewa katika kabila Zabuloni, Rimona pamoja na viunga vyake, na Tabori pamoja na viunga vyake. Na ng'ambo ya mto wa Yordani huko Yeriko upande wa mashariki wa Yordani, katika kabila ya Reubeni, Bezeri katika nyika pamoja na viunga vyake, na Yahasa pamoja na viunga vyake, na Kedemothi pamoja na viunga vyake, na Mefaathi pamoja na viunga vyake. Na katika kabila ya Gadi, Ramothi katika Gileadi pamoja na viunga vyake, na Mahanaimu pamoja na viunga vyake, na Heshboni pamoja na viunga vyake, na Yazeri pamoja na viunga vyake.